Mchakato wake wa kuwapata wagombea ubunge watakaowania majimbo ambayo yaliahirishwa uchaguzi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali. Mwandishi wetu Saidi Makala ana undani wa taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa katibu wa itikadi na uenezi taifa Bwana Nape Nnauye, katika kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho kilichoketi leo chini ya mwenyekiti wake Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kimeamuru kurudiwa kwa upigaji wa kura za maoni kwa mchakato huo kwenye jimbo la Handeni kufuatia wagombea wa nafasi hiyo Omar Kigoda pamoja na Hamisi Hamadi baada ya kupata kura ambazo zilikuwa na uwiano sawa na si wa kuridhisha. Kikao hicho pia kimeamuru kuwa kura hizo za kupata wagombea ubunge katika jimbo hilo la Handeni mkoani Tanga zitarudiwa kesho, huku wasimamizi wakiwa ni wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho Maua Daftari, Abdallah Bulembo pamoja na Dr. Emmanuel Nchimbi.
Hii nafasi iligombewa na watu 11, lakini hawa wawili walipata kura za juu zinazofuatana, na kwa hiyo kamati kuu imeagiza hawa watu wawili kura zinaenda kurudiwa kesho na zitasimamiwa na viongozi watatu kutoka makao makuu ya chama, Dr. Maua Daftari, Dr. Emmanuel Nchimbi na ndugu Abdalla Bulembo.
Akijibu maswali kuhusiana na uvumi wa kuwa chama hicho kina tabia ya kurithishana uongozi kama ilivyokuwa awali kutokea kipindi cha nyuma, Nape amesema kuwa chama hicho kinaangalia sifa za mwanachama na wala si ukoo wake.
Mtu yoyote mwanachama wa CCM anaruhusiwa kuomba. Kuzaliwa mtoto wa kiongozi huchagui, na hivyo sioni kama ni kigezo cha kukukosesha sifa ya kugombea. Cha msingi hapa ni kwamba mtu awe na sifa, lakini pia watu wanaopiga kura wamuunge mkono. Yako maeneo ambayo hao unaoita watoto wa viongozi wamegombea na wameshindwa, na iko mifano mingi, mifano mingi ya kushindwa ni mingi zaidi kuliko ya kushinda.
Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.